Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni siku ya Ijumaa tarehe 15. Tunasema njema kwa kuwa tumeonana tukiwa tu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Wiki tatu zimepita, ningependa nikukumbushe Roho Mtakatifu alisema na sisi hapa ya kwamba upako hautahama katika shina la Yuda. Upako hautahama. Lakini pia nikukumbushe, wiki mbili zimepita, Mungu alisema na sisi sana tu, akatuhakikishia tunakwenda viwango vya juu zaidi kupitia wewe huyu huyu. Mungu anakwenda kushangaza, niseme lugha nzuri, ulimwengu. Anakwenda kushangaza ulimwengu kupitia wewe huyu huyu, anakwenda kuutokea ulimwengu sawa na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi yatakayosababisha ujenge nyumba nzuri nzuri na ya kisasa, nyumba nzuri ya kisasa. Maombi haya yatasababisha ujenge nyumba nzuri ya kisasa. Ni maombi ambayo yatasababisha uwe miongoni mwa Watanzania wanaomiliki gari za kisasa mwaka hadi mwaka. Ni maombi ambayo yatasababisha uwe miongoni mwa Watanzania wana Afrika Mashariki na Kati mwaka hadi mwaka wanamiliki gari zuri. Kila model ya gari inayotoka unayo. Maombi haya. Mungu alimwambia Musa, vua viatu kwa sababu mahali unaposimama ni mahali patakatifu, vua viatu. Kwa nini yanasema haya? Yanasema kwa maana mahali ulipo, mahali ulipokaa, nisema uliposimama, ndio itakuwa sababu ya wewe kumiliki gari za kisasa mwaka. Itakuwa ni kata mti panda mti. Kwa kuwa maisha ni nini? Sema unavyosema. Maisha ni machache, ni malazi, kula, kuvaa. Ni machache. Maisha hayana kitu kikubwa. Maisha yako hapa hapa tu. Hayana mengi, ni kuvaa, kulala, basi yako pachache tu. Zunguka kote huko, lakini unayapata katika mambo matatu tu manne, ndio maisha. Kuvaa vizuri, gari nzuri, nyumba nzuri, basi. Soma usomavyo, unalenga tu gari nzuri, nyumba nzuri. Lima unavyolima, unalenga mambo matatu tu: uvae vizuri, ule vizuri, ulale vizuri. Basi.
Viwanda yote duniani, maviwanda yote yote vya simu, kila kitu vinalengwa vitu vitatu tu hapa, vikizidi vinne. Nasema mwaka hadi mwaka. Sababu ya msingi ni mahali uliposimama. Haya maombi yatakuwa sababu ya wewe kuwa na gari ya kisasa mwaka hadi mwaka, kuwa na hela ambazo utakuwa unahuamini kama ni za kwako. Utakuwa na hela ambazo hutaamini kama ni za kwako, uamini kama hela ni za kwako. Wale wajinga, wale ambao wanampinga mzee upako, watasema huyu anawadanganya, hela zitakujaje? Pilipili ya shamba achana nayo. Wale ambao wana mashamba makubwa ya mpunga Ifakara, bonde la Kilombero, watakuwa miongoni mwetu. Wanaolima kilimo cha kisasa, haya maombi yatasababisha miongoni mwetu wale ambao wanalima kilimo cha kisasa, cha kisasa, wale ambao wanamiliki mashamba makubwa ya korosho Mtwara, na wajibu wajinga wale Mtwara na Lindi, mikoa ya kusini, watakuwa na ushuhuda nao. Binti yangu mmoja anaitwa Happy alikuwa anakaa pale, kila baada ananitumia picha nyingi ambapo wanavuna korosho huko Mtwara. Wale watu ambao wanamiliki viwanda vya ushonaji, wana cherehani nzuri za kisasa za kutalizi, za kufuma, zimetanda hapa mpaka kule. Wanashona suti za wanawake na za kisasa kama za Ubelgiji. Yaani ukishika suti aliyoshona huyo binti au huyo bwana mdogo ambaye nitamuona kwa maombi haya, hii suti ameitoa Ubelgiji, sasa hapana, hii ni Madeni Kinondoni. Watatoka hapa. Maombi haya ambayo chifu naomba haya, nasema mbele ya Mungu Baba na sanduku la agano, haya maombi itakuwa sababu ya nyumba ambayo hujamaliza kujenga, utamaliza kujenga. Very simple like this. Nguvu za aliye juu zitakuwa tamia. Unaendelea na ujenzi, hali nguvu za aliye juu zimekuwa tamia. Nguvu za aliye juu zitakuwa tamia, zitatamia ujenzi wako. Nguvu za aliye juu, nguvu za aliye juu zitakuwa tamia. Yesu namwamini, Yesu nakuamini, Yesu nakuamini, Ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe hapa hapa jioni ya leo, mapenzi yako yatimizwe hapa, maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele, katika jina la Yesu, amen. Narudia tena mbele ya mababa askofu na mbele ya mababa wachungaji wote, hata kama hapo hapo wapo kwenye ulimwengu wa roho, mbele ya mababa askofu, kitabu cha Matendo ya Mitume 15, Paulo alifanya mambo yenye utata tata kweli kweli, utata hasa. Kaenda Lystra, Derbe, Laodikia, akahubiri mambo ambayo wenzake au baba zake waliomtangulia katika utumishi, kina Petro, kina Yakobo hawajawahi kuhubiri. Yeye akahubiri kule. Ikatokea vurugu kubwa sana kwa mataifa, ikabidi wapande kwenda Yerusalemu. Maandiko yanasema wakapanda kwenda Yerusalemu kutafuta ufumbuzi wa haya mahubiri yenye utata ya Mtume Paulo. Paulo akapanda Yerusalemu ili akawaeleze wazee kwa nini anasema mataifa ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Na mimi Antony Lusekelo naweza kupanda Yerusalemu kwa wazee niwaambie kwa nini, mbele ya mababa askofu ndawaambia kwa nini nasema nina maombi ambayo yanasababisha watu kupata magari, kujenga nyumba nzuri. Sababu ya kwanza ni historia yangu ya utumishi, na historia ya utumishi iliyotukuka ya kuwekea watu mikono wakanunua magari. Natumia lugha nzuri ya unyenyekevu. Baba Mungu amenitumia, nimekuwa nikiweka mikono hii maelfu ya Watanzania kwa miaka zaidi ya 30 wanapata magari, wanajenga nyumba. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Kwa hiyo bado ningali nikimtumikia Mungu wa mwaka 87, miaka ile bado namtumikia hata jioni ya leo ya tarehe 15 mwezi wa 9. Mungu wangu huwa habadiliki na huwa hasemi uongo. Si binadamu hata aseme uongo ama ajute, maana yeye si binadamu, anaheshimu ahadi zake kuliko jina lake, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Na huyu Mungu ndiye ambaye anakwenda kusababisha wewe kujenga nyumba nzuri, nyumba nzuri, kuwa na gari mpya mwaka hadi mwaka, katika jina la Yesu aliye hai, hata parapanda itakapolia. Haleluya! Na ngome leo tarehe 15 mwezi wa 9, ngome za muovu zinakwenda kuanguka kwa jina la Yesu aliye hai, na anga la Tanzania linakwenda kukamatwa leo tarehe 15 mwezi wa 9 katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kamataye, oh kamataye, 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 oh kamataye, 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 Wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu na neema ya Yesu Kristo vikae na sisi sote sasa na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuseme tena, tumesema wiki iliyopita, tuseme Roho Mtakatifu amesema na sisi mambo matatu ya msingi ili ufike unakoenda, ili ushinde ulimwengu. Unahitaji mambo makubwa matatu: imani, maombi na maarifa. Imani, maombi na maarifa. Kwa hatuna maombi tu, lakini tuna maombi, tuna injili, tuna mafundisho yatakayosababisha, my friend, ujenge nyumba nzuri ya kisasa. Kuna mheshimiwa mmoja yuko pale, yeye ametoka Njombe kuja kwenye maombi. Yule mheshimiwa pale ametoka Njombe yule, kama sikosei, si Njombe au Makambako? Ametoka Njombe. Kama mheshimiwa Njombe. Kwa kuwa kwa maombi haya na mafundisho haya amejenga nyumba nzuri. Lakini yule bwana hapa ametoka Moshi, anaitwa Bwana Njao. Simama Bwana Njao. Katoka Moshi huyu. Kwa maombi haya ya Bwana Njao amejenga kwa Moshi nyumba ya ghorofa na anamiliki magari kadha wa kadha. Kwa hiyo mababa askofu, naweza nikawaambia hivyo kwamba sio tu na imani, lakini na historia. Na historia iliyotukuka kwa heshima ya Mungu Baba, ya kuwatoa wanyonge jalalani, jaani, na sasa wanakaa na wakuu. Sikiza vizuri lugha ya mzee upako ambaye haimchonganishi na Mungu. Nasema ni historia iliyotukuka kwa heshima ya Mungu Baba. Kwa hiyo ukinihukumu bado nitakuwa hujanielewa tu. Na historia iliyotukuka kwa heshima ya Mungu Baba. Ndio. Maombi haya ya tarehe 15 yanakwenda kuwa sababu ya wewe kumalizia ujenzi uliouanza. Maombi haya ya tarehe 15 mwezi wa 9 yanakwenda kuwa sababu ya vijana wengi wa Kitanzania mlioko hapa, kama una ajira, milango ya ajira sio inakwenda kufunguka, inakwenda kuvunjika vipande vipande, chaka chakara. Mungu Baba aliye nyota ya asubuhi atakuwa na wewe. Usicheze na nyota ya asubuhi. Usitanie bwana mdogo nyota ya asubuhi. Ndio maana nimesema unahitaji maarifa na imani na maombi tu, utatoboza. Usicheze na kitu kinaitwa nyota ya asubuhi, nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri. Yesu anaitwa nyota ya alfajiri. Unakwenda kutembea na kibali, kibali cha Mungu kitatembea na wewe, kibali cha Mungu kitatembea na wewe. Ufalme wa Mungu Baba utahamia kwako. Ufalme wa Mungu Baba utahamia kwako. Mungu Baba ataanza kukuhekimisha. Hataweka divai mpya kwenye kiriba kikuu. Ataanza kukuhekimisha, kufinyanga, kutengeneza upya ili akutumie kwa utukufu wa jina lake. Ili akutumie kwa utukufu wa jina lake. Watu wengi wanadhani ukisema Mungu akutumie unaona utakuwa mhubiri. Hapana. Ukiingia pale kwenu Musoma una lenji 7 zimeandikwa tutashinda au Jehova ni Mungu, anakutumia Mungu pale. Ukiingia kwenu kule Mtwara una skani ya 4 zimeandikwa Watashindana, watashinda. Yehova ndiye King Kong. Mungu anakutumia. Mungu anakwenda kutengeneza zaidi ya mwaka jana na mwaka juzi. Unakuwa ndio anasema uhai wenu, ujana wenu unarejea kama tai. Yale manyoya ambayo ulikuwa nayo mwaka juzi ambayo yamezeeka lazima yatolewe. Ndio kanuni ya tai. Yale makucha lazima yang'olewe. Umetumia makucha kuinda ndege wengi, umetumia mdomo kukamata ndege wengi, hasa wewe makucha na hayo manyoya yananyolewa. Nasema ujana wenu unarejea kama tai. Maombi yapi hayo? Maombi ya leo na kesho na jana na milele. Ndio. Na leo tarehe 15 ngome zote za adui tuliomba jana zinakwenda kusambaratishwa. Na mimi najua maombi haya yana kibali cha Mungu, kwa sababu napata vita sio vikubwa. Hata kama wakipinga achana nao, wakatae wakubali shauri yao, wao ni nani hata wapinge hayo? Wao ni nani hata wapinge hayo? Hata kama wakipinga achana nao, wakatae wakubali shauri yao. Hata kama wakipinga achana nao, wakatae wakubali shauri yao. Hata kama wakipinga achana nao, wakatae wakubali shauri yao. Wakatae wakubali shauri yao. Hata kama wakipinga achana nao, hata kama wakipinga, wakipinga, hata kama wakipinga achana nao, wakatae wakubali shauri yao. Usiku na mchana tunaimba, malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu. Usiku na mchana tunaimba, usiku na mchana tunaimba, malaika wanaimba huko mbinguni. Wao ni nani hata wapinge hayo? Hata kama wakipinga achana nao. Ametubadilisha Yesu, ametutengeneza Yesu, kaingia gharama, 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 oh, gharama, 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 oh, gharama, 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 oh, gharama, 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 kaingia gharama, gharama, kaingia gharama, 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 gharama. Hata kama wakipinga achana na huu. Omba na mimi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe riziki yetu leo, Tusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea, kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko hapo tuelewana. Wakati wote mioyo ya watu wasioamini injili hii iliyostirika kwa wanaopotea utiwa giza, ili nuru ya uzima isiwazukie. Mioyo ya watu wasioamini injili hii, maandiko yanasema injili hii kwa wanaopotea ni upuuzi, na kwao imestirika, utiwa giza, ili wasiruzukiwe na nuru ya uzima. Ndio maana walimsulubisha Yesu. Ndio maana walimpiga Paulo mawe, wakamwita mpotoshaji, anahubiri habari ya Mnazarayo, mtu ambaye Wayahudi wanasema amekufa, lakini Paulo anasisitiza alifufuka. Nini? Mioyo yao imetiwa giza. Lakini injili hii ina maombi haya, na injili hii inayokuhubiri leo tarehe 15 inakwenda kuwa sababu wewe kumiliki gari mpya mwaka hadi mwaka. Alisema Yesu, kama mniamini mimi, mziamini zile kazi. Twende pamoja mwaka 85. Twende pamoja. Tuliona mkono wa Yahweh. Twende pamoja turudi mwaka 87. Tulimwona mtakatifu wa Israeli. Twende pamoja mwaka 88. Na Mungu wetu hana majuto. Hana majuto. Hajuti Mungu. Hajuti. Habadiliki. Ndio maana hata kama waovu wanasema dhambi, makosa, makosa, ni waovu wale, achana nao. Mtu yeyote ambaye hakutakii mema, kila mwaka atazua lingine baada lingine ili tu akuvunje moyo, achana naye. Mtu mzuri huwa haonai kasoro yako, anaona mazuri yako. Mtu yote mzuri haonagi makosa yako. Sisemi hii kwa niaba yangu mimi, nasema kukujenga wewe. Mimi ni nyani aliyezeekea porini, siogope mishale hata kidogo. Nasema wewe, mtu yoyote ambaye hakutakii mema atakuwa anahamisha hoja mwaka hadi mwaka. Ukijibu hii ataleta nyingine, ukijibu hii ataleta mwingine. Mtu asikuhukumu kwa makosa yako. Wokovu ni wa mtu na Mungu basi. Anajua umeokoka ni Mungu peke yake, ndio anajua wewe ni Mkristo wa kweli. Maana hakuna huwajibiki kwa yoyote. Unawajibika kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, full stop, na kwa Mungu tu. Jamhuri kwa maana kuna jeshi la polisi, kuna sheria za nchi. Unawajibika kwenye sheria za nchi tu basi, na kwa Mungu, full stop. Nje hapo uko juu ya kila mtu. Mungu alivyo na upendo wa ajabu, hata ukimkosea yeye mwenyewe anasema mkitubu nitawaponya. Bado anatafuta suluhu na wewe. Umemkosea yeye, anakuagiza tubu tu, nitakusamehe, nitakuponya. Sema kama mkinyenyekea mkitubu nitawaponya. Yeremia mlango wa kwanza mpaka wa pili anasema wakati wote ninapolaumu watu wangu, moyo wangu huumia. Maana nakumbuka watu wao waliniandama jangwani. Nakumbuka siku za uposo wao waliniandama jangwani. Kwa mtu asilinganishe ahadi ya Mungu kwako na maisha yako. Na Mungu Baba naye mhubiri si Mungu wako wewe. Lakini Mungu wangu mimi Antony Lusekelo, kwake kuna msamaha ili aogopwe. Anasema katika Zaburi, kwa Baba kuna msamaha ili aogopwe. Na kama Mungu angehesabu makosa yote, nani angesimama? Daudi anasema katika Zaburi, nani angesimama? Lakini kwake kuna kusamehewa ili abaki kuwa Mungu. Ndio maana mwaka hadi mwaka tuna review uhusiano wetu na Mungu Baba. Tunarejea, tunaamsha. Anasema Gospel Revival Center, Revelation, Revival. Tunarudisha uamsho. Hata usiku wa leo wa manane tutaita uamsho tena mwingine. Na Baba, Ni usiku sasa, saa 8 usiku. Wenda leo nimekosa kwa maneno au kwa mawazo, naomba unisamehe. Narudisha ushirika na Mungu Baba. Kwa hiyo usitafute mema kwa adui yako, hutayakuta. Hutayakuta. Anayekuonea wivu iko siku atakuonea wivu. Kwani una dhambi nyingi? Hujaelewa. Anayekuonea wivu anakuonea wivu leo una shati, kesho una suruali, kesho una gari, mwisho ataumia moyo. Kwa nini unaumia moyo? Huyu jamaa ana dhambi nyingi, mimi sina hata moja. Yaani anaumia, huyu jamaa ana dhambi nyingi, lakini mimi sina hata moja. Ishi na wanaoishi na wewe, tembea na wanaotembea na wewe. Na wale wote ambao wanazua vita mwaka hadi mwaka, wasamehe, lakini jilinde na wao, jilinde na wao, jilinde na wao. Naamini pamoja na madhabahu hii, adui yako ni adui wa Mungu. Jana tulilalama, tuliojenga kesi kwa Mungu Baba, sijui, lakini naamini kwa jina la Yesu Kristo tunakwenda kusambaratisha ngome za adui. Tunajua tukizivunja atajenga zingine, na kazi itakuwa ni hiyo tu, anajenga tunavunja, hiyo hivyo tu mpaka Yesu anarudi. Akijenga tunavunja, akijenga tunavunja, akijenga tunavunja. Tatizo huwa anajenga, nyinyi mnaacha kuvunja. Unafurahia tu gari moja ulionalo, nyumba ulionayo. Yesu alisema ombeni bila kukoma, maana mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Ombeni bila kukoma. Cha kuzingatia, je, maombi yangu yana mrejesho? Full stop. Narudia, hujaelewa. Cha kuzingatia, je, maombi yangu yana mrejesho? Yana matokeo yaliyokusudiwa? Hilo ndio la muhimu. Kama maombi yana matokeo yaliyokusudiwa, endelea kuomba. Endelea kuomba. Ndio. Mimi ningekupa ushuhuda. Nimeomba Mungu, huu ni mwaka zaidi ya miaka 40. Kama Mungu angekuwa ajibu maombi, mpendwa binti yangu mzuri, ningeliacha mimi. Time is money. Ningeacha kuomba. Naomba hata leo bila kuchoka, mwaka wa 40 na kitu. Kwa nini? Maana maombi yangu yana matokeo yaliyokusudiwa, yanakuwa sababu ya Mungu kutimiza ahadi zake katika jina la Yesu aliye hai. Yeah! Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Haleluya! Sema na mimi Yesu, Yesu. Ndio. Ndio. Katika jina. Naomba ukae tafadhali. Asante kwa makofi. Narudia tena. Tena hii kujenge binti yangu mzuri Mwakipesile. Jengwa na maneno haya. Mimi babako, wewe una miaka mingapi? Pengine una miaka 33 au 32. Wewe hujazaliwa, mimi naomba tu Yesu baba. Wewe hujazaliwa, mimi ninaomba tu. Ningekuwa nakwambia kweli mwanangu, toka moyoni. Ingekuwa hakuna Mungu, nikwambia binti yangu, hamna lolote. Kwa nini? Kwa sababu maombi yangu yamekuwa sababu Mungu kutimiza unabii wake. Ninapoomba unabii wa Isaya nabii unatimia. Yale ambayo Mungu aliyatabiri kwa kinywa cha nabii Isaya yanatimia. Kila nikiomba yanatimia, yanatimia, yanatimia. Na Mungu anajua kama sintojibu maombi yao, hawa ni binadamu. Maandiko yanasema binadamu akitarajia kitu Kama kitaonekana moyo wake uugua, moyo wake usononeka. Na Mungu ni baba. Baba, ubaba wote sisi wote unawakilisha ubaba wake. Yeye ndiyo baba original, sio wote photocopy. Lakini baba original ni yeye. Baba yangu Anton Thomas Tubungene ni photocopy ya Mungu Baba. Lakini baba hasa ni Yawe ndio baba. Hallelujah. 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 Na ndio maana maombi ya leo tarehe 15 siatilii mashaka mwanangu hata ndururu. Hata ndururu. Ninapanda Yerusalemu kwa wazee, mababa askofu Petro na Yohana na Yakobo. Nawaambia utata wa kauli zangu. Kauli zangu zinaacha kuwa tata ukiangalia historia ya utumishi wangu ndani ya Kristo Tanzania. Ndani ya Ukristo Tanzania. Kama kuna wahubiri Tanzania, kuna watu Tanzania ambao wamemuinua Yesu kinagaubaga katika nchi hii, hutaacha kumtaja mzee wa upako. Hutaacha kumtaja chifu. Ibada ya leo inakwenda kwa sababu ya yale madeni yote unayodaiwa kufutwa. Hata kama yatafutwa kwa njia zako wewe, maana wewe kuna njia unafikiri utaitwa huna deni, hizo ni njia zako. Mara nyingi utendaji wa kazi wa Mungu, njia usimpangie njia Mungu. Usimpangie Mungu njia. Ukiomba uponyaji usipange njia za kupona. Wewe tafuta njia. Ukiomba hela usimpangie Mungu njia. Njia mwachie Mungu. Kama utaitwa muhimu anayekudai nimekusamehe, haleluya. Lakini huenda Mungu atafungua milango iliyofungwa na mahela yatakuja mengi. Utakuwa unapiga simu na kudai, bwana, njoo njoo njoo. Nitumie namba yako ya simu, hizo milioni zako 5. Usizoe kudai watu wazima na hiyo wengine kunywa soda. Njoo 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 njoo. Hayo mambo yataanzia hapa GLC kwa mzee wa upako. Hapa hapa hapa. Temba utakuwa na hela ambazo hutaamini za kwako. Yaani kama kuna Wachaga ambao mwaka huu wataingia Moshi na hela ya ziada, yani kule wajiandae kina Temba kula mbuzi za bure. Yo yo yo, katika jina la Yesu Kristo. Aliye kaa Temba. Haleluya. Hapa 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 kwa chifu, kwa mzee wa upako, hapa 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 kwa mzee wa upako. Utakuwa na hela mpaka uamini kama ni za kwako. Lakini zote za halali. Na wajibu wajinga wale. Mungu anakwenda kununua gari mpya. Anaenda kugharamia gari yako mpya. Atalipa hela yeye kupitia bidii yako, juhudi yako na maarifa yako. Mungu mwenyewe. Utaondoka hapa. Ndio. Mimi nimekuonja hicho kipawa. Mwaka 96 nilipata hela zilikuwa nyingi wakati huo, milioni 16. Sikuamini kama ni za kwangu. Tena za halali milioni 16. Nikaingia nazo, nilikuwa nakaa hapa. Nikaingia nazo nikaa kabatini. Nyumba tulikuwa tumepanga. Pale pale mke wangu epi akanishauri, sasa wewe mheshimiwa tujenge nyumba. Hela milioni 16 cash. Nikamwambia hapana, sijenge nyumba. Kwanza nitamjengea Bwana madhabahu. Ukifanya kazi, ukimpa Mungu kipaumbele, naye Baba atakupa kipaumbele. Mimi sisemi hivyo kumlaumu mke wangu mpenzi, sisemi kumlaumu. Mama hujenga nyumba, yeye alijua hatuna nyumba, tujenge nyumba kwanza kwa ajili ya watoto. Au sio bwana? Naye alikuwa na nia njema. Usigombee fito, mnajenga nyumba moja. Sababu tuanze kwanza madhabahu. Leo hii baada ya miaka 20 ijayo, yani miaka 20 baada ya hapo, hakuna mchungaji leo askofu anakaa location kali kama mzee wa upako. Hakuna Dar es Salaam. Baada ya kumjengea Mungu nyumba hapa, hii madhabahu hii, nikasema hapana, ndaanza kwanza na kazi ya Bwana. Nikamwambia builder, weka paa hizo, piga paa hapa. Wakristo walikuwa wakiwa wengi 30, hata kuchanga hawezi. Piga paa hapa.
Kwa wachungaji wanakuja kushangaa, umejenga, ilikuwa kanisa kubwa wakati huo. Sio unajua si warokole makanisa yote kama vibanda vya chips. Basi wakawa wanashangaa jenga. Umejenga Mwantembe. Umejitahidi. Lakini sina nyumba. Na wachungaji wenzangu wote wale wajanja wana nyumba kwanza, bado wanasali darasani. Sasa mzee wako. Mzee wako. Nini? Utakufa tu siku moja. Eba mimi sitakufa. Mimi nitaishi milele. Kwa Mkristo, Wakristo watufagi. Huwa tunalala. Hatufagi Wakristo. Tunalala. Kristo hafi. Kristo analala. Kristo huwa anachumpa tu. Toka utukufu huu wa mwili wa nyama unaokufa, anahamia ulimwengu mwingine. Hatufa Kristo. Tunalala. Tunakwenda. Wakristo tuna matumaini. Mnakufaga nyinyi. Mimi sintokufa, mimi ndalala. Baada ya tabu ya kutukana Freemason, kutukana sijui tapeli, sijui nini, Mungu atanipumzika. Umepigana vita, mwendo umeumaliza, sasa na ukavaa taji. Nikitoka hapa na kwenda kuvaa taji. Na kwenda kuvaa taji. Hilo jibu la kwanza. La pili, hata ukiwa na gari utakufa tu. Hizo ni lugha za watu ambao wamekata tamaa. Hizo ni lugha za watu wenye wivu afu wamekata tamaa. Kwanza una wivu afu umekata tamaa. Mtu ambaye bado hajakata tamaa, hana wivu, ukijenga nyumba nzuri, gari nzuri, ndiye anasema na mimi one day yes. One day yes. Tena hata kama hana hela, akiwa tumepita na gari nzuri, mnaabudu kanisa lile lile, mzee upako yule yule, maji ya upako yale yale, wewe una gari kali, mimi hata basikeli sina. Kwa hasira anachaji imani yake, anakwenda showroom. So showroom zile za Manzese za wapi? Anakwenda showroom zile wanauza gari mpya za Toyota kule Pug Road. Anasema hiyo gari shilingi ngapi? Na ameshuka kwenye bodaboda, ana hasira kweli kweli, amejaa imani. Na unauliza hiyo gari shilingi ngapi? Sema hii gari mpya inauzwa milioni 300. Anasema niandikie invoice, nakuja kulipa, nakuja kulipa katika jina la Yesu. Lakini wao wanasema hata ukiwa na nyumba nzuri utakufa tu, wote takufa, taacha yote. Hiyo ni lugha za mtu ambaye amekata tamaa na ana wivu, wivu, wivu. Na wivu ni pepo, wivu ni uchawi. Ya mtu anaumia roho, anaumia roho, ni uchawi ule. Dalili ya kwanza ya mtu kuwa mchawi na mwanga ni wivu. Nguvu ya wachawi ni wivu. Akwambia utakufa, mwambie sifi, ila ndalala, nitapumzika. Na kwa taarifa yako nitakuzikeni. Maana ahadi nasema miaka 100, miaka 120 nyinyi wote mtoka mmekufa. Unawaambia hivyo, nyinyi wote mtoka mmekufa. Hamtatoboza nyinyi miaka hata 80 hamtobozi. Mimi miaka 120. Pendwa, ninaona msafara wa magari kila nikilala na kuamka. Mungu Baba ananionyesha msafara wa magari makali yanapanda Riverside. Ninaona mamia kwa mamia ya waumini wa mzee wa upako, familia ya Chifu Mwantembe. Yo yo yo, katika jina la Yesu aliye hai. Naomba ukae. Familia ya Chifu Mwantembe wanapanda Riverside, magari makali yana meta meta, yana viyoyozi, yana mziki na friji iko ndani. Watauliza bodaboda, haya magari yanakwenda wapi? Anasema hawa ni waumini wa Transformer katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Kwa heshima ya Mungu Baba, hawa ni waumini wa mzee wa upako. Yale maombi ya tarehe 15 mwezi wa 9, hayo ndio majibu yake. Haleluya. Haleluya. Kama sawa sema sawa sawa. Haleluya. Kaeni.
Mitatu ijayo, maombi haya ya tarehe 15 na mengine yote majibu yake. Sikiliza bwana. Alisema Elia, naambia Mabaal, Mungu wenu amesafiri, maana mnaomba mjibiwi. Mungu wa Biblia hajasafiri wala hajalala, hasinzii wala halali, akiwajibika kutimiza ahadi zake. Hasinzii wala halali, akiwajibika kutimiza ahadi zake. Naambia shetani, kwani wewe unanionaje mimi? Naona kwa wasiwasi. Mimi naweza kuombea mtu nikamwekea mikono mtu mwaka wa kwanza, hata mwaka wa pili, moja tu. Nimuombee mtu leo, kesho afabaki vipi? Unanionaje? Mimi sina nyota hiyo hata kidogo. Mimi maombi yangu huwa hayazai mapooza. Maombi yangu yanafufua wafu waliokufa. Waliokufa. Maombi yangu yanawapa mifupa inapata nyama. Siwezi kuwa na familia ya watu oe hae. Siwezi na haijai kutokea. Tena namshukuru Mungu sana wa mbinguni. Miaka yote tangu utumishi wangu ananitega watu marofa wa kutupwa. Nyota zao zina chaji wakiwa hapa. Mambo yao yanaanza kunyoka wakiwa hapa. Sijai kuwa mimi na muumini ni mkurugenzi au meneja au sijui nani au na sijawahi nakuwa na marofa kama wewe. Lakini baada ya mwaka mmoja, mbili, mitatu, mambo yao yote yanachaji wakiwa hapa. Hata uliokaa hapa mambo yako ni chaji ukiwa hapa. Sina nyota hiyo. Na sintokuwa nayo. Siwezi kuwa na waumini ambao wanazalilisha madhabahu hata kidogo. Nataka waumini ambao wanatangaza ukuu wa Mungu. Magari yao tu yanapanda Riverside, yanashuka Kijazi pale. Haya magari yanashuka Kijazi yanakwenda wapi? Hawa bwana si ni masoni hawa. Yaani wote matajiri, si wana kitu gani hawa? Hao mkiingia jangwani, jangwa inakuwa ziwa la maji. Kila mtaa utakaohamia, ule mtaa unabadilika, unapata msisimuko wa utajiri, upako wa fedha. Yo yo yo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Ni watu ambao hamtajulikana mmevaa mitumba au nguo za dukani. Ukivaa mtumba unapendeza. Ukivaa dukani unapendeza. Nini? Upako Bwana wewe. Upako Bwana wewe. Neema Bwana wewe. Kila nguo ukivaa watu watakuuliza hii nguo umevaa umenunua wapi? Unaambia huu ni mtumba wa Msimbazi. Mtumba wa sio kweli, unanidanganya. Mtumba tu nini? Ni Mungu huyu atakuwa amefunika maisha yako. Atakuwa amefunika maisha yako. Atakuwa amefunika maisha yako. Chochote utakachoshika kitokani cha thamani. Hata ukishika kiswaswadu mtu atauliza hii simu nzuri, hii ni ya kawaida tu. Nini? Mungu anakwenda kufunika, kuatamia maisha ya kwako. Maisha ya kwako wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema tutashinda. Naomba tukae. Sikiliza mheshimiwa. Mheshimiwa sikiliza. Naomba nisaidie mimi mzee wa upako wa watu, chifu wa watu. Usinizuie. Usinizuie bwana. Usinizuie. Alisema Petro, siwezi kuacha kuyanena mambo niliyoyaona na kuyashuhudia. Siwezi kuacha kuyanena. Alisema Martin Luther wa Ujerumani, Mkristo na mtumishi wa Mungu, anajihatarisha anapoongea mambo nje ya ushuhuda wa Roho Mtakatifu na dhamira yake, anajihatarisha. Haleluya. Haleluya. Nakwambia kweli. Tena wewe una sifa nyingi zote. Hata ukishika kiswaswadu, simu ya kawaida kabisa, kila mtu atadhani ni ya zamani. Mafuta ambayo utakuwa nayo, upako ambao utakuwa nao. Na ndio maana neema ya kuuza na kununua Itakuwa na wewe. Maana chochote utakachoshika kitaonekana cha maana. Natoa mfano kiswaswadu, lakini hakuna nguo utavaa haitakupendeza. Hivyo ndivyo ndio urithi wa watakatifu tangu Biblia. Watu wa Mungu wana mafuta. Kuna mafuta Mungu anawapa watu wa Mungu. Hawagi hivi tu, kuna kivuli wakinawatamia watu wa Mungu. Hawagi bure bure tu. Bure bure hawagi vile. Kila anachoshika mtu wa Mungu kinakuwa baraka. Kinakuwa baraka. Kinakuwa na msisimuko. Sasa kuna jambo moja ndani ambao utaambukizwa. Nyinyi wote mtakuwa mnaitwa mafilimason. So ya magari makali ambayo mtakuwa mnaendeshwa. Sababu ya magari makali ambayo mtakuwa mnaendeshwa. Huyu bwana anasali kwa mzee upako, si mafilimason hawa, lakini ushahidi hawana. Magari makali, yani muonekano wako wewe hautakuwa hivi ulivyo, hautakuwa unaonekana hivi bwana mdogo, hautaonekana hivi. Haleluya! Namjua ninayemwamini, namjua ninayemtumikia, namjua Mungu ninayemuomba kwa ajili yako, namfahamu na ninamwamini. Hautaonekana hivi wewe, kuna utukufu wa Bwana utahamia juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Namjua, asante. Namjua Mungu nayemuomba kwa ajili yako. Nafahamu wito wangu. Sijaitwa jana mheshimiwa, wajuzi. Haleluya! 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 Haya maombi yanakwenda kuwa Labani, yanakwenda kuwa Yakobo ndani ya nyumba ya Labani. Haya maombi yanakwenda kuwa Yusufu ndani ya nyumba ya Potifa. Lazima Yusufu abarikiwe kwa maombi haya. Potifa aling'aa. Hautakuwa hivi wewe. Na wale wachache, wajinga wachache ambao hawakosekanagi hata wakati wa Yesu alikuwepo, wajinga wachache wale, wewe usihusike nao wala usiwawaze, imekula kwao. Imeandikwa, atakaye kubariki wewe atabarikiwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Na atakaye kulani wewe atalaaniwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Maana vita vyovyote utakayopitia wewe, hiyo vita itakuwa ya kwako, itakuwa inamhusu Mungu mwenyewe. Baada ya maombi haya na maungamo haya, vita yoyote utakayopitia wewe haitakuwa ya kwako, itakuwa ni ya Mungu, itakuwa ni ya malaika, itakuwa ni ya jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Vita yoyote ambayo utapitia wewe haitakuwa ya kwako, itakuwa ni ya malaika, na Mungu atakupigania. Na Wamisri unaowaona leo hautawaona tena. Hao wachache achana nao, wala usiwatie maanani, wasikunyime usingizi. Wanapambana na Mungu wa Israeli. Atakaye kulani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa, atabarikiwa, atabarikiwa. Atakaye kulani wewe atajilani mwenyewe, laana itakuwa juu yake na Mungu hatamwacha salama, maana uvuli wa Baba utakuwa upande wako, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema napokea maneno ya unabii huu, napokea unabii huu, napokea unabii huu, napokea unabii huo, napokea. Sema na mimi unabii huu ni Haya ni maombi ya kuuza na kununua, ni maombi ya taaluma na ajira, ni maombi ya mifumo ya fedha, biashara na uchumi, ni maombi ya amani katika familia, ni maombi yanayojenga mahusiano mazuri ya wewe na huyu Baba wa milele na huyu Baba wa mbinguni. Ni maombi yanayoacha kando wachawi na wanga na miroho ya kuzimu. Ni maombi ya kuangusha ngome, ni maombi ya kukamata mamlaka ya anga ya nchi hii, mamlaka ya anga ya Tanzania. Tunakwenda kukamata anga la Tanzania, anga ya Tanzania. Wale na wao wanaomba wakamate anga ya Tanzania, na sisi tunaomba tukamate anga ya Tanzania. Mwamuzi dakika 90, nani atakamata anga ya Tanzania? Nani ana upako ambaye Mungu amemwita kamata anga hili? Mimi naamini tuna upako wa Yesu wa kukamata anga la Tanzania. Haleluya. Na nyota na wengine wote hatuwafukuzi Tanzania, watabaki, lakini nyota zitatuatamia. Sisi tuna upendo, sisi tuna hekima, sisi tuna huruma. Na tukamate anga hili kwa mwili na nyama, na kamata kwenye maamuzi ya nchi hii, moyo wa taifa hili, sio mwili wa nyama huu. Kuna mahala tutakamata, tutakamata. Kuna mahala tutakamata. Wale wazee wanaojua nini maana ya dunia wanasema, wanajua wanachoongea. Nyinyi vijana mjui, lakini wazee wanajua kwamba nini chifu anasema anakamata anga ya nchi hii. Ndio wanajua. Paulo anasema tunashindana na majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa anga na wakuu. Wale wakuu wanajua, wanasema anakuja Gideon, Yehu kuichukua Samaria. Walimuona Gideon wanakuja kuichukua Samaria. Majeshi akajipanga, wakasema tubaki salama, anayekuja na farasi ni Yehu, yule shujaa ambaye hajawahi kushindwa vita, anakuja kumngoa mfalme wa Samaria. Kwa hiyo katika ulimwengu wao wanajua kwamba anayesema anakamata nchi ni yule mhubiri wa zamani mkongwe ambaye hajaenda Nigeria wala Marekani, ametokea Iringa kwao moja kwa moja katika jina la Yesu aliye hai. Hajamkopi mtu wala mahubiri yake hapati kwenye internet. Sasa naomba ukae. Mahubiri yake hapati kwenye internet. Hasomi vitabu vya watu wengine. Wananijua wakuu wa anga, wanafahamu maombi yangu kwamba nimekuwaadhibu mwaka 84, nimekuwatwanga 84 nikiwa kijana mdogo miaka 18, niliwatwanga, niliwatanga 85 nikiwa Balangari, kijana mdogo miaka 20, niliwatwanga. Kwa hiyo wanajua kwamba maombi hayo tunayafahamu. Kuna mzee anasema anakwenda kukamata anga la nchi hii, anga la Tanzania, anga la nchi hii ya Tanzania, kwenye safu zote. Tunaanzia bahari ya Hindi hapa Dar es Salaam, Bagamoyo, Unguja, Pemba, tunavuka Tanga, tunarudi Lindi, Mtwara. Tunakamata anga la nchi hii, tunahama, tunapanda milima ya Kilimanjaro kushika anga la nchi hii, tunakwenda Meru, tunatua mlima wa Rungwe kushika anga la nchi hii. Alafu nasema mwenye kifua aje tushindane, ndio watajua kwa Mungu aliniita, ndio, na watajua sanduku la Bwana limerejea Jerusalem. Sanduku liko Jerusalem, liko Jerusalem. Haleluya! Unasema mzee upako, unashindana na nani? Unashindana na nani? Nashindana na pepo wabaya, roho chafu za kuzimu, maroho mabaya ya shetani, yenyewe anajijua. Nashindana na maroho machafu ya shetani. Na ukishika ulimwengu wa roho, binadamu burukenge tu. Maana wanaamuliwa hawa na Mungu ama na shetani. Binadamu wote sisi kwenye ulimwengu wa roho si burukenge, huwa natumwa. Soma Injili, mawazo shetani alimpa Yuda. Binadamu wao wanapewa mawazo ama na Mungu ama na shetani. Ukimshika shetani, Yesu anasema umeshika binadamu wote. Mburukenge kinuka kulani ina jirani yenyewe.
Ikitoka mlukani na kulani, oh, tapeli, imejilani yenyewe. Imejitapeli yenyewe. Sina muda nikakufafanulia hii sayansi hii ya kushika ulimwengu wa roho, kuishika India, kuishika Baghdad, kuishika Amerika, kuishika China. Afu na waruhusu wa China wafanye maombi yao kama ya Mungu wao ya uchawi wao. Unasimama kama Elia, leo ijulikane Ubungo Riverside kuna Mungu aliye hai. Kuna Mungu aliye hai. Kuna Mungu aliye hai. Ndio maana mpendwa, kuwa na gari mpya kila mwaka ya kisasa kila baada ya miaka mitatu si tatizo. Ukiwa hapa si tatizo, ni jambo la kihistoria. Kujenga nyumba mpya wewe si tatizo, ni jambo la historia. Historia inasema hivyo, si jambo jipya. Lazima nyumba ya Mbweni ya Leticia iishe. Lazima nyumba ya Mbweni ya binti yangu pale wa kule Afrikana iishe. Na mimi nyumba yangu ya Masaki na kule wanasema kule kama na Mbweni kule na Bahari Beach kule iishe. Mimi napaka rangi. Mimi napaka rangi. Ndio. Ndio. Na afya yako itangamae. Yule Mungu aliyeniponya na gauti, aliyeniponya nilikuwa nikijivuta hapa, wakanitabiria na kufa kesho, wakasema afa mgogoro, wengine wakasema na ukimwi, wengine na kisukari. Huyo Mungu akuponya na wewe. Akuponya na wewe. Akuponya na wewe. Akuponya na wewe leo, leo akuponya na wewe. Akuponya na wewe leo. Haleluya. Huu ni muktasari wa maombi yote yatakayofanyika kesho Jumapili. Huu ni muktasari wa maombi ya mwezi wa 10. Huu ni muktasari wa maombi ya mwezi wa 11. Huu ni muktasari wa maombi ya mwezi wa 12. Huu ni muktasari. Naweka msingi, Roho Mungu anaweka msingi, muktasari wa maombi ya mwaka ya mwezi wa 12. Huu ni muktasari tu. Sema amen. Sema amen. Naona ile miaka yangu ya 88 inarudi. Ule upako wa 88, 89 unarudi. Ule upako wa mwaka 87 nikiwa Itumba Ileje unarudi. Ule upako wa mwaka 85 nikiwa Mwakaleli Mbeya, Assemblies of God unarudi. Haleluya! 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 Waliosema mzee upako ameishiwa injili, imekula kwao. Imekula kwao. Maana naagana na Mungu, naagana na Baba. Yawe aliniita kwa majina. Haleluya! Haleluya! Wewe tangu leo utatembea na roho ya uponyaji. Roho ya uponyaji wa Baba. Vile Mungu alimponya baba yangu Anton Lusekelo, ataniponya na mimi. Ukiwa umelazwa Ocean Road, wanasema afya yako ni mbaya, unasema hapana, kuna Mungu alimponya baba yangu wa kiroho Anton Thomas Lusekelo, ataniponya na mimi. Unachukua maji ya upako unasindikizia katika jina la Yesu, huku ukisema miaka 120 ni lazima. Haleluya! Yo yo yo. Unayo amani mwalimu? Unayo amani? Unayo amani? Hii ni transformer bwana. Hii ni supercharge. Hii ni terminator. Haleluya! Haleluya! Wastahili sifa za moyo wangu. Wastahili sifa za moyo wangu. Wastahili Mungu wangu, wastahili wewe Yesu, wastahili Mungu wangu, wastahili wewe Yesu. Amenituma, oh, amenituma wenye mamlaka, amenituma Yako mengi ukiwa mfunike macho na kusimama hivyo. Yako mengi kwenye mioyo yetu yanasema. Yako mengi kwenye mioyo yetu yanasema. Ya Baba, ya Roho Mtakatifu, ya milele na milele yatakayomleta Yesu duniani yanasema kwenye mioyo yetu, yatakaopeleka ulimwengu mahali pa parapanda kulia. Maana yuaja mwana wa Adamu na mawingu, kabla Yesu hajarudi mara ya pili kwa tarumbeta. Kuna mambo yanasema kwenye mioyo yetu kutwa kucha, yaliyobeba wema wa Mungu juu ya maisha ya watu wake, yaliyobeba upendo wa Mungu juu ya maisha yako ulioko hapa jioni ya leo. Yako mambo mengi Mungu anasema na mimi kuhusu maisha yako. Wakati wangu na mazingira si rafiki hata niyaseme, lakini wakati wote Mungu akinipa nafasi nitasema moja baada ya jingine. Hata Mungu aachilie neema juu yako ya kukua kufikia cheo cha kuwa kama Kristo. Naomba kibali cha Mungu aniruhusu nikuite wewe ni Myahudi ulioko Afrika, nikutazame kama Mwebrania, uzao wa Ibrahim kwa njia ya imani, mzao wa Yakobo kwa njia ya imani, mwenye madini ya Mungu ndani yako, mwenye sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Nami na ushahidi kwamba wewe si bure, ndio maana uko hapa. Uko hapa kwa sababu una mbegu ya Mungu, una madini ya Baba ndani yako, na hayo madini yanakwenda kudhihirika. Mungu Baba leo asikie kuomba kwangu, atimize unabii wake juu yako. Baraka zinakwenda kushuka kama umande wa asubuhi juu yako, na ngome zinakwenda kuanguka. Anga linakwenda kutawaliwa, anga la rohoni, anga la ulimwengu wa roho linakwenda kukamatwa kwa dua, sala na maombi. Mungu aachilie mafuta juu yako. Ukipata neema ya kuja mbele hapa.